Petero wa pili sura yake ya kwanza, kuanzia mstari wa kwanza. Simoni Petro, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, kwa wale waliopata imani moja na sisi yenye dhamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe. Biblia za Kiingereza badala ya kuongeza ni Kiswahili nafikiria ni kujumulisha, multiplied, be multiplied, katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote ipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za dhamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Ukiangalia mstari wa pili unaongea juu ya neema na amani ijumulishwe. Basi kwa sababu hilo neno Kiswahili kuongezwa, ukiangalia kwa Kiingereza watumii addition, inasema be multiplied. Nataka nizungumze nawe siku hii ya leo kutembea katika hiyo neema iliyojumulishwa. Petero anapoandika waraka huu anajiita mtume, anajiita mtumwa, a slave and an apostle. Alafu anasema imani tuliyopata ni, hebu nirudishe mstari wa kwanza, kwa wale waliopata imani moja na sisi. Petro, hata ukiangalia maisha aliyoishi, kumbuka Petro anaandika waraka huu karibu na mwisho wa maisha yake, na by then yale maneno ambayo yako katika Matendo ya Mitume, ambao ilifika mahali watu wanatoa wagonjwa wao wanawaweka kwa street, ili Petro akipita hivi tu, wacha yeye kivuli chake kiangukie wale wagonjwa, na wakiangukiwa na kivuli wanapona. Now, mtu kama huyo kuanza kusema ninawaandikia nyinyi mliopata imani moja na sisi, of course ni ile unataka kuuliza, kama tuko na imani moja na huyo mtu, yeye kivuli chake kinaponya watu, how comes mimi, na nasema hii jokingly, hata nikipiga mtu ngumi haponi. I mean, yeye kivuli chake akipita tu hivi kivuli kinaponyesha. Mimi niwawekelee mikono, mimi niwatikise, mimi, I mean, kwa nini kuna huo utofauti? Utofauti unatokea sasa yale ambao anazungumza katika mstari wa pili, kwa sababu anasema sasa neema na iwe kwenu. In fact sasa Kiingereza anasema grace be multiplied. Yaani tofauti sio imani tuliyopokea, kwa sababu sisi zote tumeokolewa kwa imani. Sisi zote kama umeokoka, umeoshwa na damu ya Yesu. Imani ambayo imetuokoa ni moja, msingi wa wokovu wetu ni mmoja, lakini tofauti tulizo nazo ni neema ambayo tumepokea. Paul, let me see whether I can get that statement. Paul akiongea na kanisa, nafikiria ni ya Wagalatia, kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka waelewe. Akawaambia kama kuna limitation, kuna kitu kinawazuia, haiko upande wetu. Of course alikuwa sasa anaongea na wale wapendwa, anawaambia mkisikia kuna limitation, haijatoka upande wetu, imetoka kwa mioyo yenu. If there be any constraint, haijatoka upande huu wetu. Na of course by extension haijatoka na upande wa Mungu. Na ukiangalia kile ambacho alikuwa anazungumza na yale Petro anazungumza, ukiona mambo iwe ni yale ya kiungu, Petro ametaja Mungu ametupia mambo yote yanayoambatana na uungu, meaning mambo ya kiroho na ya maisha haya, kumaanisha hasa vitu zile tunahitaji hapa ulimwenguni. Anasema mambo hayo yote tumepewa na Mungu. And that means chochote ambacho nitahitaji hapa ulimwenguni, Ukiangalia vile Petro anasema nimepewa, lakini kudhihirisha hayo mambo hapa ulimwenguni, sasa hiyo ni story ingine. Kama kuna kizuizi, kama sijafikia malengo ya Mungu, si kwa sababu ya wokovu most of the time kwa wale ambao wameokoka, ni kwa sababu ya kiwango cha neema kilicho katika maisha yangu. Hebu nipeleke Yohana 1:16 nikuonyeshe matamshi ambayo Yohana anaongea juu ya Yesu, kwa sababu yatakusaidia kuelewa ni nini hii ambao Petro anasema. Na nataka ushikanishe bottom line ya haya maneno ni ya kwamba tofauti katika Wakristo ni neema walio nayo, si utakatifu. By the way, utakatifu hauongezekangi. I will not be more holy 50 years from now than I am now, kwa sababu nilipookolewa damu ya Yesu ilinitakasa ikanifanya mtakatifu. Na hiyo ndio Petro anasema tumepokea imani sawa. Lakini sasa sikia vile ambavyo huyu anasema, Yohana anasema kwa kuwa katika utimilifu wake, anaongea juu ya Yesu Kristo, sisi zote tulipokea. Na ni nini tulipokea? Neema juu ya neema. 17 anasema kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa. Musa ndiye alipeana Torati. Yesu amekuja akiwa na neema na kweli. Sasa Yohana anaeleza, ukimtazama Yesu, na hayo maneno utayakuta hata katika kitabu cha Luka wakati inaongea juu ya Yesu alipotoka kuwekwa wakfu, if you can call it that. Maandiko anasema na huyu mtoto akaendelea kukua akiongezeka katika kimo. Kiswahili inasema kimo and stature, and then inasema na neema ya Mungu ilikuwa na yeye. Hiyo statement ndio inafanya Yesu akuwe tofauti na mtu mwingine. In fact hapa inasema kutoka kwa utimilifu wake na sisi tumepokea. Ukimwangalia Kristo, kile kimemjaza ni chenye alileta. Musa alikuja na sheria, Yesu alikuja amejawa neema na ukweli. Alafu sasa tunaambiwa kutoka kwa utimilifu wake sisi zote tumejazwa ama tumepokea neema. Kiswahili nasema grace for grace, ama neema badala ya neema ingine. Na tulisema hapa asubuhi, hiyo lugha imetumiwa hapo ni kumaanisha ni ile tunasemanga displacement. Ukiweka maji kwa basin, ukiweka kitu kingine ndani ya ile basin, kuna maji itamwagika. Kile umeweka kina displace vitu zingine. Neema ambayo ilimjaza Kristo, maandiko yanasema tumepokea. Na ukipokea kiwango cha neema kinatoa equivalent ya kitu kingine ndani yako. Hebu nipeleke Tito, is it 2:17 ili nikuonyeshe jambo fulani hapa. Nataka uelewe kwa nini Petro na hata pia Yohana hapa anaongea hayo maneno. Titus 2:11, nipe kuanzia 11. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema hiyo inafanya nini? Inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu. Ulimwengu upi? So maneno ya kwanza kusema siku zetu mtu hawezi kuokoka. Siku zetu kijana hawezi kuokoka. Siku hizi mtu hawezi kaa katika utakatifu. Maandiko yanasema kuna kitu ama inawezekana, kwa sababu kuna kitu ukipokea ambao nakuonyesha saa hizi inakuwezesha kukaa katika kiasi, haki, utauwa katika ulimwengu huu. Hiyo kitu ni nini? Amesema hapo juu neema ya Mungu imefunuliwa. Linganisha huo mstari na mstari ambao Yohana amesema kutoka kwa utimilifu wa Kristo tumepokea neema juu ya neema ingine, ama neema for grace for grace. Ninapopokea kama neema inaweza pimwa, Ninapopokea kilo ya neema inasukuma nje kitu kingine. Sasa ile maisha ya kale, hapa maandiko yanasema sasa inatufundisha kusema la. Ni nini inafanya mtu ambaye hajaokoka aseme mimi pombe imenilemea kwa mfano, ama aseme sasa kitu fulani mimi nimejaribu kuacha nimeshindwa? Akiokoka ni nini inafanyika aanze kuishinda? Nataka uangalie huu mstari na urudi kwa mstari wa Yohana. Maandiko hapa yanasema kuna neema ambayo inafunza mtu, ikimjia sasa ndio inafanya anaamuka na anaona klabu ni ile, na ninajua hiyo pombe vile ilikuwa tamu lakini siendi. Maandiko yanasema kusema la. In fact inasema kukataa ubaya na tamaa. Even when we talk about lust, according to this statement, na vile nitakuonyesha kutoka kwa Yohana, the issue is neema ambao maandiko yanasema kutoka kwa utimilifu wa Kristo tumepokea neema juu ya neema ingine. Kiswahili, Kiingereza ndio inasema vizuri, grace for grace. That word for ni kumaanisha it is instead of. Tunapokea unapopata kutoka kwa utimilifu wa Kristo, na alikuja na neema. Unapoingiza neema inasukuma. Sasa tukirudi kwa haya matamshi, inasukuma ubaya. Neema ingine inapoongezeka inasukuma kwa ubaya mwingine ama tamaa zingine, inasukuma mambo yote ya kidunia. By the time ufike mahali Petro alikuwa ametuambia ya kwamba neema ijumulishwe kwenu katika kumjua Kristo, then anafika mahali anasema ili mpate kuwa na tabia ya kiungu. Ni kumaanisha I have received from that Christ, from his fullness. Nimeenda nikipokea, nikiondoa yale ya kale, sasa nimefika mahali nimejawa na Kristo. In fact, sasa kile tunaita neema, kwa Kiingereza tunasema grace is the measure of Christ in a believer. Neema ni kipimo cha Kristo katika mwaminio, kwa sababu kutoka kwake tumepokea neema, na hiyo ndio kutoka kwa utimilifu wake, hiyo ndio inaenda ikiongezeka. Haki haitaongezeka, hautafanyika mwenye haki zaidi ya hapo, but when grace increases ndio inakusababisha useme la kwa mambo yale ambayo pale awali haungesema. Kwa nini? Kwa sababu kuna vile Kristo anaendelea, neema yake inaendelea kuingia, inasukuma nje kile kingine ambacho maandiko hapa inasema tamaa na ubaya, ili sasa uweze kuishi maisha ya utauwa katika hii dunia. In other words, wakati unang'ang'ana hata na mambo ya Ukristo, kile kimepungua. Na unakumbuka yale maneno tulisoma hapa the other day ikiongea juu ya Esau, inasema basi, I hope ilikuwa hapa, okay, wherever. Basi mkichunga sana mtu yeyote, ni Waebrania what 13 ama 12, mtu yeyote asipungukiwe na neema ya Mungu kama Esau. Alafu inaanza kusema kwa sababu ya hiyo neema kupungua, sasa inasema ili shina la uchungu lisimee ndani yenu na kuchafua wengi. Alafu sasa unapewa mfano wa Esau ya kwamba kwa sababu ya kupungukiwa na neema aliuza urithi wake. Wacha nikuambie kitu labda kitakushtua kidogo. Huwezi niambia siku ile Esau alikuwa anapigwa hiyo karata na ndugu yake Yakobo, sio mara yake ya kusikia njaa. Sababu njaa si, of course ni mtu mzima, so anasikianga njaa. Lakini siku hiyo njaa in quotes ilisababisha auze urithi. Ukisoma Waebrania ndio inaanza ku make sense, kwa sababu inasema mkichunga mtu asipungukiwe na neema, kwa sababu hiyo neema ikipungua, sasa njaa itakuwa kitu kikubwa, unaweza uza urithi kwa sababu hiyo. So sasa ukiangalia kulingana na Hebrews, then issue haikukuwa njaa, ni neema ilipungua. And of course kama umeishiishi kwa Kristo unajua hiyo ni ukweli. Mtu anaweza vumilia mambo mengi, hata watu wanaanza kusema he, huyo mama ako na neema, mimi siwezi vumilia mateso kama hiyo, na wanaongea ukweli. Na of course huyo mtu kuna siku hiyo neema ikipungua, si ndio mtu anaamkanga anasema sasa imetosha na kanyanga nje sasa. Sasa naulizwa, Hata hii ya leo ni kitu kidogo. Siku ile ingine si alikuwa amekung'oa meno na hukutoka. Lakini sasa unasahau siku hiyo ingine kuna neema fulani alikuwa nayo. Hiyo neema ikipungua, I tell you the truth. Unaona vile maandiko yanasema, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Kwa sababu neema ikipungua, unakumbuka kutoka kwa Kristo tumepokea. Na tumepokea nini? Neema. Hiyo neema ikipungua, unajua ikipungua kuna kitu kingine. Mahali hiyo neema ilikuwa kuna kitu kitajaza. Sasa maandiko yanasema shina la uchungu litachipuka. Ni nini inafanyanga hata mtu anasema kama ni kitu ati mtu alikuwa akupigie simu hakukupigia, anakuambia nisamee, unamwambia hata hiyo sio maneno ya kuongea. Kwa sababu kakitu ya aina hiyo neema, I think hiyo ni ya neema hata ya kufika tu pale chini. Wacha mambo ianze kupanda. Kuna mahali inafika unasikia Mkristo anasema kusema ukweli hii sitawahi kukusamehe. Ni nini imefanyika? Shina la uchungu. Kwa sababu sasa neema imefanya nini? Imepungua. Next verse ili uone vile anaiunganisha. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja. Si njaa ilifanya Esau auze urithi, ni neema ilipungua. And that's why hiyo neema ndio ilikuwa inafanya tutumie hii ya njaa. Esau alikuwa amekaa bila chakula siku ngapi? Hatujaambiwa. Yesu alikaa bila chakula siku ngapi? 40. Unajua siku 40 ni siku ngapi? Mwezi na siku 10. Mtu hajakula usiku na mchana, hajakunywa chochote, kwa sababu hivyo ndivyo Yesu na Musa walifunga. Wakati anamaliza, shetani anamtokea. Wacha ile za nani alikuwa anaambiwa niuzie urithi. Yesu anaambiwa kitu rahisi sana. Si uko na njaa? Si umemaliza kufunga? Kwa nini utoke hii mlima yote utembee mpaka Jokerio ukanunue chakula? Si ubadilishe hii mawe ikuwe mkate ukule? Si uko na haki ya kukula? Lakini Yesu anasema nini? Mwanadamu hataishi kwa mkate. Chakula sio kile kilifanya Esau hause urithi, ni neema ilipungua. Yesu alikuwa amejawa na neema. Baada ya 40 days unamwambia abadilishe chakula, unampea opportunity ya kukula haraka haraka. Nakwambia bado hata sijamaliza, tunaweza songa songa, mimi niko sawa. Inaitwa neema. By the way, wacha nikwambie siri moja. Wachana na hii maombi ya dakika 5. Hebu amua siku moja uende maombi mrefu. You will be surprised. This is one of the things when I discovered fasting, ilianza kufanya hata mimi nikaanza kujiuliza maswali. Do you know, by the time upite siku ya, for most people, siku ya 4, 5, 6 bila chakula, hata unaanzanga kujiuliza na kulanga ya nini? Because unaanza kushangaa, I'm feeling okay. Mwili inarudingi normal kabisa. Uko na nguvu zako. Ya kwanza, hii ya kwanza tu ndio mwili inakusumbuanga, hata ulali, unajaribu kulala, haulali. Fourth, fifth day unalala kawaida. In fact, wakati zamani tulikuwa tunafanya zile extreme, nilikuwa naenda shamba na ninashinda nikilima na sikunywi maji, hata chakula sikuli. Up to the seventh day unakuta mtu hajakula, hajakunywa maji na analima the whole day. Sasa mpaka inafika mahali naanza kujiuliza, by the way, exactly why do I eat? Sinaona nimekaa vizuri, na unajua vile unaisikianga vizuri, hauna uzito, mwili yako iko sawa. Yaani unasikia kawepesi kengine, unajiuliza ninajisumbuanga na hiyo machakula ya nini? Because saa hiyo kuna neema. Wacha siku ile ulisema nitafungua ifike. Najua neema ya mfungo imeondoka. I mean, unaanza kusikia harufu ya chakula ikiwa 1 kilometer away. Unasikia hivyo, unasikia hiyo ni managu. Na iko mbali sana. Kwa sababu sasa neema imefanya nini? Neema ya hiyo kitu imeisha. Kama kuna mahali unang'ang'ana, look at what Hebrews is saying. Mtu asipungukie neema ya Mungu.
Kwa sababu shida itatokea hapo. Now, wakati inasema kutoka kwa utimilifu wa Kristo, of course inakwambia kama ninataka neema, mwenye amejaa hiyo kitu ni Kristo. Sorry, kwa sababu kuna theolojia na mafundisho inaleta shida sana ya kushinda ikiongea juu ya kutap neema kutoka kwa watu, na terminology ndio saa zingine inachanganya, lakini neema mwenye amejaa ni Kristo. Wanadamu wanapokea kutoka hapo, na vile wanaendelea kupokea ndio inasukuma mambo yale mengine ambayo haistahili. Fungua nami katika Matendo ya Mitume 20:32. Nikusomea mstari mwingine hapa, alafu sasa nianze kuonyesha jinsi unaweza kuingia katika hii neema. Acts 20:32. Paul anazungumzia wapendwa, nafikiria wa kanisa la Waefeso. Anapowaaga anawaambia, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu. Na hayo ni maombi tunajua kufanya sana. Tunaweka watu mikononi mwa Mungu wanapoenda safari, wanapoenda mission, na ni sawa. Lakini Paul anaongeza, na kwa neno la neema yake. Kwa nini? Kwa sababu sasa hiyo neno ndio ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Kumbuka Petro alisema baada ya kumjua Kristo, neema kujumulishwa ndani yetu, tutaweza kupata ahadi nyingi tulizoahidiwa. Paul anasema ninapowaacha watu wa Ephesus, ninawaweka mikononi mwa Mungu ambao itawaweka salama. That is now the security. Lakini kama kuna mahali pa kujengwa na mpewe urithi ni katika neno la neema yake. Kuna kitu Kiingereza inaitwa capacity, building capacity for something. Hata wafanyikazi wa makampuni mengi wanakaakaa, unasikia wamechukuliwa, wamepelekwa Naivasha, wamepelekwa sijui Mombasa, wapi, wanaenda wanaketishwa chini na hata kufanya michezo ingine ambao wewe unaona kama ni utoto. I mean, unaona mainjinia, watu wa ofisi wamepelekwa pale Naivasha ati waanze kufuta kamba na kukimbia na magunia. Unajua ile ya kukimbia ndani ya gunia kama watoto wa Sunday school. Sasa wewe ukiangalia unauliza CEO mzima, hii ni kuharibu pesa ya kampuni kulingana na wewe. Lakini hawa watu wako pale wafanyiwe kitu inaitwa nini? Capacity building. Katika ile harakati ya kuvuta kamba pamoja, they are being taught how to work as a team, ili aache kujiona mimi naweza fanya yangu, wale wengine waikosa kufanya shauri yao. Kampuni inajua tukijenga, tukipanua capacity yao, wataweza kufanya kazi zaidi. Kulingana hapa, neema, neno la neema ndio inaweza kukujenga na kukupea urithi. Na kama kuna kitu kila mmoja wetu anastahili kuwa analilia, ni Mungu ampee urithi wake. Lakini sasa kutoka kwa Wagalatia mahali maandiko yanasema mrithi bado akiwa mtoto, urithi wake unapewa unaitwa nini? Wasimamizi. Hapa maandiko yanasema urithi ni lazima kwanza wewe ujengwe, na utajengwa na nini? Neno la neema yake. Wacha nikuambie, hayo mambo unahitaji kutoka kwa pesa hadi zile tunaita nguvu za Mungu. What you need ni uruhusu neema ikujenge. Ikikujenga utapata urithi wako. Na nitarudia kitu huwa narudia, because hii ni mojawapo ya mambo ukiyatambua hata itarahisisha maombi yako. Mungu hana shida kukupea chochote, iwe hata pesa. By the way, Mungu hajapungukiwa, Mungu hajakabwa na corona ati hana pesa. Bado ako na pesa. Dunia hii yote ni yake. Ng'ombe katika milima 1000 ni zake. Fanya hiyo hesabu. Ng'ombe za kujaza mlima moja ni ngapi? Anafika mahali anaambia Ayubu, wanyama wote wa msituni ni wangu. In fact, wakati wana wa Israeli walikuwa wanaona wanamtishia na tusadaka, unakumbuka vile alisema, all the beasts of the forest are mine. Nikisikia njaa hata siwezi waambia. Ninawaambia munitolee chakula wapi? I mean, nikisikia njaa zinachinja ndovu moja.
Si, hivyo, by the way, hivyo ndivyo alisema. Walikuwa wanamtishia, akawaambia hata nikisikia njaa siwezi waambia. In fact hapo alienda mahali akawaambia mimi sihitaji sadaka zenu. Ndio akawaambia kile nataka ni mioyo yenu. Hii mambo ya sadaka ilikuwa ni njia to connect na nyinyi. Otherwise sasa Mungu utamulisha nini? Utampikia nini? Chapati ngapi ili ashibe? Ati unamtishia, unamjua Mungu, naweza kuacha kutoa hiyo fungu la 10. Nikiacha kutoa sadaka utajua. Kila kitu hii dunia yote ni yake. Umeona vile wanasayansi is it last week ndio wameanza kufumbua planet ingine. So hata zingine hatujajua bado ziko. Ndio wameanza tu nini yao, ndio tumeanza kuona. Na bado ziko na ni zake zote, na hujui huko kuna nini. Si bado tunatafuta kama kuna aliens. Hizo zote ni za Mungu. So anaposema ya kwamba ng'ombe walio katika milima 1000, kile anajaribu kusema, I am not limited. I can give you anything anytime. Naweza kukupea hata bilioni 1, naweza kukupea saa hizi. Lakini swali kubwa ni umejengeka kiasi ya kuhandle bilioni 1 ama utapata ukuwe mwenda. You know, that's a reality. Tukiwa, I don't remember ulikuwa mwaka gani. Kuna wakati, was it Botswana? Anyway, one of the countries, southern, hizo za SADC, walifungulia lecturers wa Kenya nafasi. Wakasema kwa sababu wako na shortage waende. Sasa one of my professors alirudi akiwa frustrated. Hiyo kitu ilifanya nicheke hata kama sikuwa nashikanisha exactly yale anaongea, lakini ile kidogo nilielewa ilikuwa inafanya nicheke. Ati ameenda pale akafanya interview, ako na papers, ako na kila kitu, wakamwambia sawa, now to discuss salary. Akasema sawa. Sasa wanakamuuliza unalipwa ngapi? Wakati alipeana payslip wakamwambia sasa we are sorry, hatuwezi kukuajiri kwa sababu hii unapokea leo mahali kwetu tunaanzia, I think alikuwa anawaambia ni 10 times kile wewe unapokea. Sasa psychologically speaking it will be impossible for you to function. Na ni ukweli. By the way, unaona hizo vitu unaonanga hata nyongeza za mshahara zinakuanga percentage. Unasikia kila mwaka ni 10%. Si ati gava ina pesa, well, ya Kenya ina pesa, lakini pia kuna kitu ingine hujaelewa. Mtu ambaye amekuwa akiearn 10,000 per month, unajua amezoea vile ana survivingi. Anajua hii natoanga hivi, nanunuanga kiatu pale, naandikisha kaboga kwa nani, ana survive na 10,000 na anaishi. Sasa mara moja bila progression umwambie nitakulipa 100,000 per month. Unajua huyo mtu ako na 90,000 ambao hajui atafanyia nini. Na ni ghafla. Unaelewa kwa nini nasema neema ikujenge kwanza ili ikupee urithi?
Thank you for joining us on this broadcast. For more information, prayers or consultations, contact us through the numbers on your screen. You can also visit us on our branch in Egerton. Thank you and God bless you.